Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 kuanzia aya ya 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, akayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakamkamata na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Naye Eliya akawaambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ile ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara ya saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi na mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Na hili ndilo neno la Bwana.
Waraka wa Yakobo mlango wa 5 kifungu cha 17 na 18. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tunapoketi miguuni pako Bwana, naomba kwamba useme na mioyo yetu. Wewe ni tumaini letu, neno lako kwetu ni uzima. Asante kwa ukuu wako na rehema zako. Asante kwa maana Bwana imekupendeza ya kwamba majira kama haya tuketi miguuni pako tukajifunze kutokana kwa neno lako. Neno hili lipate kibali machoni pako na ukalibariki kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nazungumza habari ya ombi la imani. Mungu anatafuta mtu katikati ya watu atakayesimama kwa pengo kuomba kwa ajili ya nchi na kuomba kwa ajili ya Mungu aweze kujidhihirisha. Sermon yangu ya mwisho ilikuwa ni Jumapili iliyopita, na tulikuwa tunazungumza habari ya kanisa liombalo, ya kwamba nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala, ni nyumba ya maombi. Kwa hivyo tunatarajia pakubwa ya kwamba maisha yetu yatakuwa saturated na maombi. Juzi tulikuwa tunasema hakuna kushinda nje ya mambo mawili.
Hatuwezi shinda kama mambo haya mawili hayamo ndani yetu. Na jambo la kwanza ni mahusiano thabiti na Yesu Kristo. Na jambo la pili tukazungumzia a life of prayer. Kwa hivyo kama wewe ni ushinde, kama tulivyoitiwa, tumeitiwa maisha ya ushindi, hatutaweza kushinda kama mambo haya mawili hayapo. Uhusiano wako na Yesu lazima uwe unaujua vizuri, na yeye mwenyewe ukianza kupaza sauti kuomba, ajue kwamba huyo ni mwanangu anaomba. Na kuna maisha ya maombi, na nikasema mwenye kifafa huwa hajulikani ni lini ataanguka, na Wakristo wengine sisi tupo hivyo. We become more actively involved in prayer where there is a problem. And the moment that problem is over, we just live our normal lives na tunasahau ushirika wa maombi. Saa hii nazungumza na microphone hii inatoa sauti, maana imekuwa plugged mahali kwa amplifier, na kuna mambo yanayoendelea hapo ya technical ambayo yanasababisha sauti yangu iweze kuwa projected. Hasa sijui sisi tunataka tukae na uhai wa namna gani katika roho tusipodumu katika kuomba. Maombi ndiyo uhai ya kila mtu anayeitwa Mkristo, na Mkristo asiyeomba hana tofauti na mtu mfu aliye hana uhai katika maisha yake. Vifungu vya maandiko ambavyo tumesomewa, na kifungu cha kwanza cha maandiko Wafalme wa Kwanza 18:36 hadi 45, na kifungu kile chengine ni Yakobo 5:17 hadi 18. Lakini maneno ambayo yanaoana na Yakobo anaweza kusisitiza tabia alizokuwa nazo nabii Eliya. Lakini katika ombi la Eliya ambalo tunalipata katika mlango huu wa 18:36 hadi 45, nataka tukaweze kunukuu tabia ama what characterizes the prayer of Elijah. Ni mambo gani muhimu yanapatikana pale? Imagine mtu kuomba mpaka mvua inyeshe. Imagine mtu kuomba mpaka kusinyeshe mvua takribani miaka mitatu na nusu kukiwa kumekauka. Ukisoma mlango wa nyuma uliopita, mlango ule wa 17, ombi hilo la kuzuia mvua linapatikana hapo mlango wa kwanza 17.
Basi Eliya mtumishi na wageni wa Gilead akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Yes. Amen. Kama Bwana aishivyo, ambaye mimi ninasimama kwa sababu yake. Najaribu kunukuu maneno yako pale. Hakutakuwa na mvua wala umande. Umande, unajua umande? Yani it means everything will be dry. Kama vile aishivyo na kama mimi ni mtumishi wake, basi hakutakuwa na umande wala hakutakuwa na mvua. Ni kitu gani unapata hapo? Eliya, jambo la kwanza, alikuwa na uhakika na mahusiano yake. Anasema mimi ni mtumishi wa Bwana. Sijui kama tunaweza kwenda mbele zake Mungu na tukasema kama vile uishivyo Mungu na kama vile mimi nilivyo mtumishi wako, jambo hili lisitendeke. Tunao uhakika huo? Je, tuna ujasiri huo wa kumwambia Mungu hayo maneno? Kama niishivyo na kama Mungu aishivyo, hili jambo halitafanyika. Na alikuwa anazungumza na nani? Anazungumza na Ahabu. Mlango huu wa 18, Eliya baada ya kumwita Mungu, Eliya anaonyesha tabia ambazo zinamtoa kuwa tofauti katika ombi lake. I am not very much interested in the The prayer itself. But nataka tuangalie kile ambacho kina single out hili ombi ni nini, ama kilichofanya maombi ya Eliya yawe effective ni nini. Characteristic number 1, Elijah prayed earnestly. He prayed earnestly. Kwa hivyo Elijah aliomba kwa bidii. Inamaanisha hakuomba siku ya kwanza vikawa. Na katika mstari huu tuliosoma, mlango tuliosoma, kuna mahali alituma mjakazi mara ngapi? Mara 7. Ndio kukaonyesha kiwingu cha mvua kinaanza kushuka. Lakini huyu alituma mjakazi, hebu nenda uangalie. Alipoenda kuleta ripoti akamwambia nenda, alienda mpaka mara 7. Ndio kuanza kutanda, mawingu ikaanza kushika, mvua ikaanza kunyesha. Kwa hivyo aliomba kwa bidii. Si kama sisi ambao tukiomba leo kama havifanyiki, we have already given up. Eliya aliomba kwa bidii. And I want to be very clear here that prayer requires hard work. Prayer requires hard work. Why am I saying that prayer requires hard work? Ni kwa sababu sometimes God takes us to areas of desperation. Sometimes God will take you to areas of desperation na unaomba ni kana kwamba kuna lot of darkness, hakuna kitu kinafanyika, kuna mambo yamezonga. Unakuta the more you pray, the harder it becomes. And God is seated there, anaona. Unafikiria wakati umeomba na kumezima, Mungu hajui? Hallelujah. Prayer requires hard work, friends. It requires hard work. It is hard labor. Kwa sababu inafikia mahali unataka kuomba, anga inakata. Unataka kuomba, mwili wote hauwezi. Unataka kuomba, kuna kaanga giza. Na hata ukipata upenyo wa kuomba, tena mbingu inanyamaza, haizungumzi. Hard work. And that is why many of us wanarudi nyuma. Kwa sababu we desire to pray today na ni kwamba automatically we have programmed God. Nikiomba sasa, I'm expecting this to happen. It is not that. Kama tutakuwa na hiyo attitude kati ya maombi, then it is like we have control over God. Na tukumbuke kwamba sisi hatuna control juu ya Mungu. Anayafanya mapenzi yake. Kwa hivyo hata tukiomba bado lazima we create a room ya mapenzi ya Mungu kufanya nini? Kukamilika vile yeye atakavyo. Na la ajabu ni kwamba maandiko yanatuambia miaka 1000 kwake ni kama siku moja. Lakini pia siku moja inawaza ikawa ni miaka 1000. Kwa hivyo aliwazalo yeye silo ambalo mimi naliwaza. And therefore we need to be prayerful all days of our lives. And I think maisha ya maombi ni 24 hours all round, all round, all round. Wacha sasa niwaambie siri. Unaweza kuomba hata lisali moja likaisha hukujua umeomba namna gani. One, attitude na utayari wa akili. Maombi nataka utayari wa akili na roho. Kwa hivyo utayari wako wa akili na roho. Halafu hiyo muda unakuwa ni mchache kwa sababu gani? Sisi tuenda tayari mbele za Mungu, hatumsalimii Mungu. Unajua Mungu anataka salamu. Yaani unakuja mbele za Mungu unamhagi. Unauliza unamhagi kwa njia gani? We are not disciplined before God. So we already go before the Lord and we start pouring our requests, we are pouring our needs, we are pouring our requests. But there's a time ya wewe ukianza mwanzo, kama ni maombi ya usiku, unaanza kutengeneza anga yako kwanza. Kama ni kuosha uso, unajiseti vizuri, usingizi uende. Alafu sasa kuna dakika kama 10 hivi za kuabudu. Katika lisali moja umebakisha dakika ngapi? 50.
Umetoa dakika 10 kama za kuabudu, alafu nakuwa na dakika 5 za kusoma Biblia na kumtafakari, alafu kuna dakika zingine kama 10 tena za kurudi tena kumwabudu Mungu. Alafu katika ibada za 10 za mara tatu kuabudu Mungu ni kuabudu na kumuinua. So unajua unampa, hiyo ndio hugging. You are greeting God now by adoring him, worshiping him, giving him praise and all these things ambazo zinastahili kufanyika. Alafu baadaye unamwambia Baba, nimekuinua vya kutosha, sasa ninataka kusema na wewe. Ndio unaanza sasa kuleta list of items moja baada ya nyingine. Imagine hizo za kwako sababu ni nyingi kuliko za kuchukua lisalizia, maana najua kabisa hapa tuna mashaka karibu yote. Kwa hivyo dakika 30 hazitoshi wewe kujiombea wewe mwenyewe. Halafu tena kama wewe ni muombezi uko na mzigo wa kuombea wengine, hili sala la kutosha kweli? The problem ni we are ever in a hurry when we go into the presence of God. Ever. Ever. Tuna haraka sana. So I want to encourage you. Sometimes God will take you to dark corners. Sometimes God will take you to the wilderness. It's you alone na yeye na changamoto uko nayo. Hard work is required. And we must now exercise our spiritual muscles ziweze kupata unafuu na nguvu za kuweza kustahimili wakati wa hiyo desperation. Kuna siku moja Yesu akawachukua wanafunzi wake akaenda mlimani kuomba, lakini walienda kulala wote. Wote walienda kulala. Akaja akarudi akawaambia, ni vipi hamwezi kesha na mimi? Alipoenda kurudi bado anangorota. What was Jesus trying to teach us? That it's not easy to pray. It demands hard work and commitment. So Elijah prayed earnestly. Chapter 18, verse 42b. Number 2, Elia aliomba na matarajio. Unajua mara nyingine kuna tofauti kati ya kuomba na kutarajia. Sasa wengine tunaomba tu maana wengine wanaomba, lakini already we have already given up. But Elijah prayed with expectations. Ndiposa ile 17 akasema, kama jinsi vile Mungu aishivyo, hakutakuwa na mvua wala umande. This was somebody who is praying with a lot of expectations. Pray with expectation. And I want to believe Elijah akiomba namna hiyo hakuwa ana uhakika jambo hili litatendeka lini. Maana naona kwamba Elijah hakusema vitaanza lini, lakini amesema hakutakuwa na mvua kwa muda wa miaka 3.5. And he expected God to answer that prayer. Sasa wewe unaombewa, una imani ya kwamba una expect uponyaji, hakuna. Ile breakthrough unaombewa, una expect hauna. Yani you have already given up. Kuna watu wameisha. Umeisha kabisa. Hakuna hata chembe chembe ya matumaini. So mara nyingine unatafuta wachungaji, yule hata hana upako, hana mafuta. Tuna mafuta mengi sana. Sisi sote hapa tuna mafuta, hata tuweza gawanya. Mafuta hapa ni mengi mpaka yanatiririka. Lakini pamoja na mafuta yetu, hata Yesu alisema Nazareti hakufanya miujiza, maana walioombewa hawakumwamini. Si ni kweli? Sasa wewe unamwangalia Ngumbao mwenyewe imani huna. Unamwangalia, mimi nikiombewa na Ngumbao, wewe unaamini kile ambacho unataka. Mimi niligeuka lini kuwa Mungu? Mimi ni mwanadamu wa kawaida kama wewe. Baada ya kubeba mzigo wako, mimi nami hugeuka ukutani nikaenda kumtafuta huyo Mungu unayemtafuta wewe. Lakini kiomba mimi naomba na matarajio Ya kwamba siku moja Bwana ataniondolea mzigo huu nilionao na niishi maisha ya kufurahia. There are moments of darkness, yes. There are moments of pain and desperation. These moments will be there and God allows them to happen katika maisha yetu. Because kama Mungu hajaruhusu, ana uwezo wa kusitisha mambo haya kutendeka. Lakini linapotendeka inamaanisha kwamba limepimwa na uzani wake umepimwa ndio likaachiliwa. Omba na matarajio. Imagine alijua na ile act ya kutuma mtu 7 times. Alimtuma mara ya kwanza, akamtuma mara ya pili, mpaka mara 7. Ndo sasa akaenda akamwambia haya, akamwambia Ahabu, wewe jikusanye, anza kwenda, maana hakika hutafika, mvua itakuwa ishaanguka. Wewe unatarajia, umeomba mara ngapi na ni kitu gani kinachokuchosha? Ananiambia mimi nimeomba toka mwaka jana mchungaji. Na kuna miba zingine hazitaondoka kwa maisha yako, utaomba na hazitaondoka. Kuna miba hata kaburini utaingia nayo. Not every prayer God will answer. Not everything you require God will give you. Kuna miba tutaingia nazo makaburini tukiwa tunachechemea hivyo, lakini uzuri ni kwamba tukiwa hai Mungu anatupatia neema ya kusonga mbele. Tutapewa hiyo neema. Lack of patience ndio imetufanya tumeingia in traps ambazo tungengoja tungekuwa salama. Na kuhimiza, yule servant wa Eliya alienda huko 7 times. I want to say this, that prayer that pleases God persists and also believes. There is need for persistent. In the gospel according to Luke chapter 18, kuna kale yule mama mjane, kila siku alikuwa anaenda akisema nataka haki yangu, nipe haki yangu, nipe haki yangu, usiku na mchana. Lakini yule jamaa amepewa sifa zake zimetajwa pale. Alikuwa ni kadhi na alikuwa hajali mtu wala haheshimu mtu. Lakini mama pamoja hakuangalia sifa zake, alimwendea akijua mimi nina haki na kuna siku moja asiponipa leo, kuna siku moja nitaipata. Kwa hivyo aliendea kila siku. What was Jesus teaching us in that narrative? Persistent katika kuomba kwetu. And then believe. Expectation comes with believing. So if we are believing, we can expect. Wakati sisi hatuwezi kuamini kile tunachokiomba, then una expect nini? And Jesus in Mark 11 anasema whatever that you pray, believe that it has been given to you and it shall be yours. Whatever that we ask in prayer, whatever we ask in prayer, believe. So the aspect of believing is a must thing to have. Nasema whatever we are asking from God, if we believe, then it shall be given to us. So faith persists in prayer. Wale walio na imani hukaa pale magotini kuomba. Utapata leo, kesho utakosa, utapata kesho kutwa. So persist in prayer. Remain there, believing that God is bringing an answer for you, no matter how late it will be. Kule kwetu Giriama, mtu ambaye amekaa sana, amengoja kwa muda na amengoja, nataka kupata mtoto, amechoka. Ukienda kwa mganga utapewa ni kama kanyago fulani. Sasa hako kakitu ndo kanaitwa katoto kandonga. Utaenda kuwa ukilala una mahali pake unakaweka, yani una manifest. But kumbuke ni kitu spiritual, juu kataombewa alafu kana unakapewa. Lakini ukumbuke huyu mtoto ametoka which covenant? Ametoka kwa agano gani? Agano la giza. So vitoto vingine vinazaliwa vinakuwa vijini vijini, vinakuwa ni vishetani, yani vinakuwa havieleweki eleweki. Alafu unapopewa hiyo mtoto wa ndonga, nimewambia umeweka maagano pale, siku ukimpata lazima utampeleka wapi? Kule. Sasa in short, yule mtoto ni wako physically, lakini kiroho Ako katika ule Mungu mwingine. Sasa mbona usimngoje Bwana akakupa yule wa kwako, bali kwamba ukamtafute baharini? Si usingoje yule wa Mungu aliyetoka juu. Believing and trusting. And finally, effectual prayer brings divine blessings. Chapter 18 verse 45 and 46. Effectual prayer brings divine blessings. Watu wanaokaa katika maombi na wakidumu katika kuomba, baraka huwa zinakuja. Let me tell you, leo unaweza kuwa unateseka sana mama, una shida sana, lakini wakati Mungu akianza kukushangaza, akianza tu kukushangaza, hata wewe mwenyewe utasema Bwana, yani mimi vyote hivi ni vyangu, yani ni mimi hivi vyote. Imagine, hebu angalia yule Hana, watoto wakaja kwa mpigo. Samueli na Samueli na ndugu zake wametajwa pale katika maandiko. Wakaja, aliomba mtoto mmoja tu, lakini alipata wangapi? Wengi. Unaweza omba kidogo, na kwa sababu umekuwa na uvumilivu na Mungu, Mungu akakupa zaidi ya tuombavyo. Sisi tunaimba hapa, zaidi ya vile tuombavyo Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Si tunajua hayo. Shida ni kwamba twaimba tu zaidi ya vile tuombavyo, lakini kuamini hatuamini Bwana. Na neno nasema, neno la Mungu nasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana, muiteni maana ya ukaribu. Isaya 55:6. Muiteni Mungu yu karibu. Kama tumemuona tunamjua, tutamtafuta kwa bidii na tutautafuta uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ya muhimu nimesema hapa, ya kwamba earnest hard work, na nasema kwamba expectancy, yani kuomba kwa matarajio, na hapo ni ombi ambalo liko effective, effectual prayer. Nasema divine blessings through effectual prayer. Kwa hivyo haya mambo Eliya ndiyo aliyokuwa ako nayo na yalionekana wazi wazi katika ombi lake aliloliomba. Sijui kujimulika katika maisha yako, haya mambo matatu yapo? Je, yapo? Na kama yapo, Bwana asifiwe. Kama hayapo, Bwana asifiwe hivyo. Lakini nakuombea ya kama Mungu akutie nguvu kuweza kutafuta Mungu kwa bidii. Nataka niseme hivi ninapotamatisha ujumbe huu siku ya leo, ya kwamba it is no longer time for us. This is not the season for us to waste time in church. Let's develop a relationship with God and seek Him earnestly. Na tutamuona Bwana atapendeza na atafanya mambo makubwa. Na tuombe. Libarikiwe jina lako, lihimidiwe wewe uliye mtakatifu. Maana Bwana hakuna mwingine mfano wako, wala hatakuweko wa kufanana na wewe. Asante kwa kusema nasi. Bariki neno hili liwe kumbukumbu siku zote za maisha yetu, na likazae matunda ya maisha mema. Saidia kila mmoja aliyesikia neno hili na ukapatie uweza wa kuwajibikia maisha yake ya rohoni, kutafuta wewe, kuomba kwa bidii na kuendelea Bwana kutarajia kutoka kwako, maana wewe ndiwe Mungu na baraka zako ziandamane nasi tunapokuomba. Karibu Bwana, chukua nafasi yako katikati yetu na ujitukuze kubaki kuwa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tumeomba. Mungu awabariki sana.